Sasa nataka wamama wa makadamas. Nyinyi wamama wa makadamas, wacha tu niwaambie kwamba nyinyi wamama si nyinyi, si wazuri. Wacha tu tena leo niwaambie, si wazuri. Si ya kila siku na condemn tu wasichana, tumie wamama pesa juu wasichana ndio wanafanya vibaya. Wamama nyinyi ni wabaya. Kwa sababu gani? Nyinyi umechukua mtoto, umetumia stranger. Wewe unajuana na Mwarabu? Unajuana naye? Lakini si umemwamini na mtoto wako. Umemchukua mtoto wako, umemtupia ule Mwarabu. Umefanya mtoto ndio kiteka uchumi wako. Wewe mama, before mtoto aende, wacha tujifanye mtoto hajaenda. So ulikuwa unakula, unakula, unaenda choo, unaoga, right? Ulikuwa na survive, right? Before mtoto aende. Lakini sasa mtoto ameenda huko, amekuwa ni kiteka uchumi yako. Mtoto amekuachia watoto, yenye anakuambia ufanye haufanyi. Kazi tu tuma, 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 tuma. No. No, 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 wa mama, no. Mtoto ako kule, haujui ni nini huyu mtoto anapitianga kule. Nyinyi hamjui. Hamjui maisha ya Mwarabu anaekanga mtu kule ndani. Nyinyi hamjui. Ni vile tu hawa watoto hawasemi. Si lazima wawaletee kila kitu hapo waambie mama anapitia hivi. Mtu mwenye unafaa utunze pesa yake ni mtoto mwenye umetumia Mwarabu. Mtoto mwenye umepea Mwarabu. Nyinyi mnaona tu pesa zikikuja, oh, anachunanga pale. Kuna pale mahali Mwarabu amepanda mti pale kwa ile nyumba, anachuna tu akikutumia, right? Mtoto ameenda pale Uarabuni, akakuachia watoto. Anakuambia mama, nimetuma mtoto pesa, watoto wangu wavae, wakule, wasome, waende hospitali. Wewe mama, kazi ni kupokea pesa, you don't do the needy. Kwa sababu unajua ule mtoto vile ako pale, especially makadamas jedidi, wazazi wao ndio naongea na hao. Wakati ule mtoto ameenda kwa ile nyumba, anaona vile analea mtoto wa Mwarabu, anaona vile mtoto wa Mwarabu analelewa. Reflection inakuja, mtoto wangu anafaa kuwa anakaa hivi, kwa sababu na anashika pesa na anakutrust na hiyo mambo yote. Wakati anakuambia fanyia hivi mtoto wangu, fanya, niwekee pesa fulani, hamuweki. Mtoto anakuja nyumbani hana hata hela, hana hata nini, na alikuwa anatuma pesa. Mama enda ununue hivi, mama nataka tuanze kujenga. Sasa fanya hivi, nunua material. Wewe badala ya kununua material unaenda unafanya vitu zako. Right? Nyinyi hamjui yenye huyo mtoto anapitianga ndiye anatuma hiyo pesa. Mtoto akikuambia fanya hivi, fanya. Wacha kuwa kufanya mtoto akae ni kama ako wash wash. Mnafanya mtoto anakufikiria kama ako wash wash na hayuko wash wash, amekutrust as my parent, atanifanyia 1 2 3. Wamama mfanye vile watoto wenu wanafanya. Au wajukuu le, kwa sababu ushukuru, mjukuu anafanya unang'ara. Mjukuu anafanya unakula vizuri. Huyo mjukuu ndiye anafanya ule mtoto wake anakaa kule majuu. Alafu nao hapo unajifanya anakutumia pesa, unaenda kwa mambo yako. Mtalaaniwa nyinyi wa mama, hata sisi watoto tunaweza walaani. Mtalaaniwa.